Kenya itazingatia eneo la kimkakati la Singapore katika kusini mashariki mwa Asia kama lango la bidhaa zake. Rais William Ruto alisema hatua hiyo inaongozwa na dhamira ya serikali ya kupanua masoko ya faida kwa mazao yake ya kilimo. Alisema Asia Kusini inayoundwa na nchi 10 na yenye watu takriban milioni 607 inaipa Kenya soko la kipekee na kubwa la kuuza bidhaa zake. Aliialika sekta ya kibinafsi ya Singapore kuwekeza katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji.
I am happy to inform you that His Excellency Loong and I witnessed the signing of three memoranda of understanding on ICT, which will facilitate cooperation on cybersecurity, digitization of government services, ICT capacity building, among the other areas. We also signed another MOU on skills development to facilitate collaboration in human resource capacity building for civil servants and students, particularly in specific areas that need to support a sustainable socio-economic development priorities, especially the ones we have identified in Kenya.
Alisema hayo Alhamisi katika ikulu ya Nairobi alipokuwa akihutubia wanahabari akiwa na Waziri Mkuu wa Singapore Lee Hsien Loong. Hapo awali viongozi hao wawili walifanya mazungumzo baina ya nchi hizo mbili na kushuhudia kutiwa saini kwa makubaliano kuhusu ICT, mabadiliko ya hali ya hewa na maendeleo ya ujuzi.
We just signed an MOU in this area, which will allow both sides to exchange best practices and knowledge in ICT and promote talent development and innovations. The MOU will also facilitate and strengthen strategic cooperation in cybersecurity. Secondly, on climate change, we signed an MOU in carbon credits collaboration under Article 6 of the Paris Agreement, and this will encourage, develop, and facilitate collaborative carbon credit projects of mutual interest. International collaboration, such as this agreement between Singapore and Kenya, is critical to promoting global climate action to achieve the goals of the Paris Agreement.
Rais Ruto alisema makubaliano ya ICT yatarahisisha ushirikiano katika usalama wa mtandao, kuweka huduma za serikali kidijitali na kujenga uwezo wa ICT. Alieleza kuwa MOU ya ukuzaji ujuzi itarahisisha ushirikiano katika kujenga uwezo wa rasilimali watu kwa watumishi wa umma na wanafunzi. Waziri Mkuu alibainisha kuwa kutiwa saini kwa mkataba wa mabadiliko ya hali ya hewa kutajenga hatua ya pamoja ya kukabiliana na tishio kubwa zaidi lililopo kwa wanadamu.